Woo! Niaje niaje, unaweza niita Muxpa na niite MWIKO UGALI, kiniita mtoto la mama pia nitaitika by the way, nikija kwako nitakula na vyombo sitaosha. Na by the way naweza nyambapa na hakuna kitu naweza nifanya. So the main reason why niko hapa leo after main conference ni kuambia kitu kimoja. Kuna mademu hapa mtaani wanashindaga kutuambia, oh, sijui mko single, oh, wanaume wanawaogopa. Sasa sisi tunakumbuka kabisa nyinyi ndio mko mnakatiwa pale primary, mnaenda kuripoti kwa head teacher. Hiyo tabia mliwacha. Tuanzie hapo kwanza juu mnasema mko single. Hiyo tabia mliwacha. Kitu kingine, kuna mademu wanakumbuka hizi shule kubwa kubwa za mademu, tukiwaga shule eti eagles cannot mingle with chickens. Okay, si tulikuwa chicken, nyinyi mlikuwa eagle. Lakini sasa ukipita tao, the same same madem, the same same eagles ndo wanawapatia, wanawaambia wanauza line za Airtel. How come now eagles wanazunguka wakiuzia chickens line za Airtel? Maringo mtaacha huu mwaka nimewaambia. Alafu kuna kitu yenye mimi nikaa nafikiriaga. Juu tunaendaga kanisani, wale wenye tunaendaga kanisani. Si tunaenda kanisani tu hivi hivi. Sadaka yenye unatoa sahii Mungu aamue sasa atuambie ile sadaka wewe unatoa kama muumini pale kanisani ndo fare yako ya kwenda mbinguni. Wewe utafika wapi? Mbinguni utafika kweli? Juu kuna mwingine mimi najua mwaka mzima anaweza kuwa ametoa 20 bob peke yake. Mtu kama mimi kusema ule ukweli hata dala sijatoa huu mwaka. Kwa hivyo hata Mungu akisema eti sijui sadaka yako ndo fare, hai, sioni kama nitafika. Ah, sioni. Hiyo ndio kitu nataka kuambia leo by the way. Na usisahau nimekwambia naweza itwa Mwix. Ukipenda uniite MWIKO UGALI, toto la mama pia nitakuitika by the way. Unaweza enda pale Facebook. Sasa kuna MWIKO UGALI pale. Alafu pia ukisubscribe pale YouTube kwa MWIKO UGALI TV itakuwa poa. Alafu kuna washikaji wangu wengine. Kuna chama langu lingine hapa linaitwa Innocent Souls. Pia hiyo enda pale Facebook search Innocent Souls utawaona. Alafu like, ushare, itakuwa poa kabisa. Tupatane next time basi.